Tuanze Januari kwa sababu mradi umeanza Januari, mpaka leo washapimwa watu 80, kidogo sana hao, na naamini baada ya kikao hichi tutapata watu zaidi. Sasa wamepatikana watu 11 wenye saratani za aina tofauti, lakini saratani zinaongoza ni za matiti na za shingo ya kizazi, ya damu imo, ya tezi dume imo, kwa sababu wanawake na wanaume wanaruhusiwa kuja. Sasa mkitizama katika watu 80, watu 11 ni asilimia 10 hiyo, na asilimia karibu 12, na kwa watu 80 tu asilimia 12 ni nyingi sana.
Kuna njia tofauti kama tatu wanazotumia. Ya kwanza tunasema primary prevention, ndio kunakuwa kuna chanjo kwa ajili ya watoto wa kike kuanzia miaka 9 mpaka 14, tohara kwa watoto wa kiume, na baada ya hapo sasa kuna secondary prevention ambayo ni hii sasa ambayo ni ya kupimwa na kutibiwa kwa muda ule ule pale unapogundulika na tatizo.
Hii project ni pamoja na kliniki ya Ujerumani. Baada ya miaka 3 sisi hapo Fumba Town tunaendelea kutoa huduma hizi hapo Fumba, kwa sababu lengo letu hapo kwenye kliniki yetu ni ya kupata huduma za afya bora kwa wananchi wote.
Mimi niko tayari kufanyiwa na ninajitolea kwa hali na mali kufanyiwa lolote kuhusu mambo ya wanawake, na nitakwenda kuhamasisha wenzangu, walimu wenzangu, na wao waje, kwa sababu matibabu haya ni bure, haitakiwi pesa.